Tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Kama kuna baya lolote linanitokea, linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali. Na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji halafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma kubwa. Lakini inashangaza baadhi ya Watanzania wachache wasaliti wa maendeleo ya nchi hii, na kwa sababu wamepewa vipipi na visambusa, anakwenda hadharani kupinga juhudi hizi ambazo tunafanya kwa ajili ya Watanzania. Watu wale muwalani kwa nguvu zote, bila kujali vyama vyao. Wale ni maajenti wa mashetani, na ni aibu kubwa kuona utapeli huu unafanywa na watu ambao ni wakubwa. Ni dhambi kubwa na ni dharau kubwa kwa taifa la maskini kama Tanzania. Wananchi wake wanakosa madawa.